Hivi ndivyo fire, kikosi cha zimamoto cha fire kinavyozima kipande kilichobaki kinachowaka moto. Hivi ndivyo fire wanazima moto. Kikosi cha zimamoto na uokoaji cha fire kinavyozima moto unaoendelea kuwaka hapa sokoni Kariakoo. Moto huu ni mkubwa na hili ni janga la kitaifa. Huu ni moto ambao kwa kweli umeanza kuwaka wastani wa majira ya saa 1 kuelekea saa 2 na umewaka pande zote za soko, pande mbili kuu za soko toka muda huo mpaka sasa hivi saa 6 inaelekea saa 7 kasoro. Na kadri muda unavyokwenda moto umekuwa ukiwaka na kuzimika, ukiwaka na kuzimika. Tufanye maombi, tuombe heri, tuwaombee ndugu zetu wenye mali zao hapa. Kwa upande huu tayari umezimwa. Kwa kweli upande huu ulikuwa unawaka sana, tayari umeshazimwa. Kwa sasa imebaki upande huu. Kwa kadri inavyoonekana moto ni mkubwa kweli kweli, moto unawaka kweli kweli. Lakini vikosi vya uokoaji vimefanikiwa kudhibiti. Kama unavyoona gari ya kuzima moto inaendelea kumwaga maji kwa nguvu kuzima moto. Wasiwasi ni kwamba unawezekana ukazima moto pembeni ukawa unawaka katikati huko ndani, na huo ndio wasiwasi mkubwa. Sasa hivi ni saa 7, moto unaendelea kuwaka kama unavyoona. Sasa hivi saa 7 usiku, lakini
Mkuu wa kikosi cha zimamoto kasema habari ya moto imeisha, moto umeisha.
moto unaendelea, moto umekwisha.
Kwa hiyo kitakachobakia hapa ni milipuko. Kwa hiyo watu wote mita 100 na swala hili keshakabidhi askari polisi.
Moto.
Kwa hiyo askari polisi hapa mmeshaambiwa mita 100 watu wote watoke, na kuanzia kesho ruhusiwi kulisogelea jengo hili kwa sababu milipuko itabaki na jengo halieleweki hali yake mpaka walipime. Maelekezo mengine mtapewa, ndio utasogea. Uruhusiwi kusogea hapa
Tangazo limetoka kwamba eneo hili moto umekwisha, imebaki milipuko, na kwamba kuanzia kesho haruhusiwi mtu kusogea eneo hili kwa sababu wakati wowote
kuanzia kesho, uruhusiwi kusogea katika eneo la soko, linaweza likateremka. Mita 100 kuanzia hapo ulipo.
jengo linaweza likashuka. Kutoka hapa sokoni Kariakoo mpaka wakati mwingine, sisi ni Jamvi la Habari.